Jambo msikilizaji, na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tukazungumzie juu ya tying a strong man, na wacha tukaweza kusoma katika kitabu cha Mariko 3:27. Biblia inasema ya kwamba hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Baba, katika jina la Yesu Mfalme, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Nachukua nafasi hii na kukaribisha katika maisha yetu ya kwamba Mfalme ukaweze kuwa kimbilio juu ya kila mmoja ambaye anasikia neno hili, ukanibariki na ukawabariki wote wanaosikiliza, ya kwamba uwepo wako na nguvu zako zikaweze kuonekana kupitia kwa hili neno. Nasema asante, maana unaweza tena unabariki. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kwa hivyo msikilizaji, tunajaribu kuongea juu ya kufunga mwenye nguvu, tying a strong man. Na hapa Biblia inatuambia kwamba haiwezekani mtu kuingia katika nyumba ya mtu, kumaanisha kwamba na kuviteka vitu vyake asipomfunga yule mtu. Na hapa ndipo tunazungumzia kwamba lazima sisi kama watumishi wa Mungu tukuwe na kitu kinaitwa watching over, kwa sababu ujumbe uliopita nilikuwa naongea juu ya watching over, na one of the thing ambayo tunatakana ku watch over is to watch the strong man. The strong man ambaye tunaangalia huyu ni mtu mwenye nguvu. Kuna mwenye nguvu na lazima tukaweze kumfunga, ndipo tukaweze kuviteka vitu vyake. Na hapa ndipo tunaangalia kwamba we need to watch over. Kuna cities, kuna territories, kuna generations ambazo tunatakana kuangalia, na kitu kimoja ambacho tunatakana kuangalia is a strong man inside the city. Unapokaa na kuangalia mji wa Nairobi, juzi nilikuwa nahubiri na nikawa nafunza watu kuhusu praying for the cities, na alafu anywhere where you come from, pengine penye unaniangalia, tuna Nairobi ni mji, kuna miji mingine pia ambayo ina exist, na miji yote hii ina exist, but there is something that is happening in those cities, and that one is a strong man. A strong man, there are evils that are happening. Kuna vitu ambavyo vinatendeka katika miji mbalimbali. Na for example, hapa Kenya unasikia mtu akisema wanaenda maandamano, maandamano wanapeleka Nairobi. So the strong man is in such things like riots na vitu vingine. So the city that itachafuliwa, it is Nairobi, because Nairobi becomes the centerpiece of all those confusions. But once we start now knowing how to tie the strong man, we can do it by making sure that we are making prayers. Tunaomba ili Mungu akaweze kuonekana katika jamii zetu na katika mambo yote ambayo tunapitia. So it is good wakati tunaongea mambo haya tunatakana kujua kwamba Mark chapter 3 verse 27 says, in fact no one can enter a strong man's house and carry off his possessions unless he first ties up the strong man, that he can rob his house. Kama unataka kuvitega vitu ama kuchukua vitu kutoka kwa mtu mwenye nguvu, lazima kwanza umfunge yule mtu mwenye nguvu. Na ikiwa unataka mtu akaweze kuokolewa kutokana na nguvu za ibilisi, pengine kuna mtu ambaye anatakana kuondoa vitu mbalimbali. Kuna watu ambao the strong man in their life ni ulevi. Anapenda ulevi, na kwa hivyo ulevi umekuwa part and parcel, is too alcoholic. So the strong man ambaye anatakana kwanza kutegwa na kufungwa ni yule mlevi, yani ulevi ndani ya maisha yake. But there are processes that we need to understand ambazo tunatakana kutumia ili tukaweze kuviteka vitu na tukaweze kumfunga yule strong man, kwa sababu hatuwezi kuamka kwa nguvu zetu wala kwa mapenzi yetu tukaweze kufunga the strong man. But the strong man needs a lot of prayers. Ya kwamba we pray, then God starts to work. Then God starts to do wonders and miracles in our lives. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema that sisi tunahitaji kuomba kwa ajili ya miji yetu.
So our cities and territories and the generations that we come from, they have some strong man in our lives, and we need to pray because of them. So the strong man in cities, na pia maeneo ambayo unakaa, huenda kuna vitu ambavyo vinatendeka katika jamii ama katika mahali ambapo unatoka. Vyote hivi vinatendeka kwa sababu in one way or another there is a strong man that is causing that. The strong man inaweza kuwa ni uchawi, inaweza kuwa ni mambo mabaya ambayo yanatendeka katika kijiji. Kuna the bad omens ambazo zinafuata watoto, zinafuata watu kwa vijiji, kwa maeneo, kwa in cities and all over. But when we commit them before God, tunaanza kuona ya kwamba Mungu anaanza kufanya katika maisha yetu. So many altars have been set up in such places and needs us to tie up the strong man in them. Kwa hivyo kuna vitengo mbalimbali, pengine kuna madhabahu ambayo yameweza kujengwa, yameweza kuinikwa katika miji tofauti, katika vitu tofauti. Na kwa hivyo kitu tunahitaji ni kwamba tunahitaji a strong man akaweze kuwa tied up. Na tunapozungumzia juu ya strong man, nataka kukuambia kwamba sometimes we have so very many things that are supposed to be tied up in our lives. Yaweza kuwa wewe unakaa lakini una vitu ambavyo vimekulemea. Yaweza kuwa ni magonjwa, yaweza kuwa una uchungu ndani ya maisha yako. I was preaching about bitterness. Uchungu ule is a strong man in your life. Hatred is a strong man in your life. Ukiwa envious, you are too much envious, then that's the strong man in your life. How do we tie up this man? We need to tie up this man by making prayers. We need to tie this man up by reading the Word of God, by believing in God, by engaging God in our lives, by trying to overcome him through prayer. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapokaa tukaweze kujua kwamba wakati sisi tunapotaka mambo yetu yakaweze kwenda sawa, jambo la kwanza ambalo tunatakana kujiuliza ni kwamba who is the strong man in my life? Who is the strong man in our city? Who is the strong man in our territory? Who is the strong man in our generation? Kuna generations ambazo zinakuwa na vifo vya mapema, watu wanakufa mapema. We call them premature death. And all these things come because one, we have not tied up the strong man. We need to tie up the strong man because the strong man opens the door in our lives. It opens the door of premature death, opens the door of drunkenness, opens the door of sickness, opens the door of bad things to happen to our lives. But once we accept and believe in Jesus and pray, then Jesus takes over. Hata haya mafundisho potofu ambayo yanafanyika katika nchi yetu ya Kenya, you find that sometimes why people teach wrong doctrines is because they have opened a certain door and they have refused to close the strong man in their lives because they are forgetting that Jesus is the way, the truth and life. But instead they are preaching their own gospel. They are preaching their own things. They are teaching their own things. And they know what the Bible says, but they are contradicting the same Bible and behave like as if they are the ones going on and doing the right thing. Kwa hivyo wapendwa, sisi tunahitaji kuja pamoja kama kanisa tukaweze kufunga yule mwenye nguvu katika maisha yetu. Tufunge ile mizigo ambayo imeweza kutufanya na sisi tukaweza kuwa tumepotea na hatuna kazi ambayo tunafanya, mambo ambayo tunapitia. So it is good that we need to look for a way of tying up the strong man and ensuring that the strong man will not overcome us. The strong man will not come and attack us. Biblia inatuambia kwamba kama kuna mtu mwenye nyumba na ajua ya kwamba wezi watakuja na waibe, usiku huo ama mchana huo hatalala, kwa sababu atakaa akingoja ili akaweze kulinda mali yake. It is the same thing that we are talking about, that because tumefunzwa neno la Mungu, we are ready every time and we know there is a strong man in our lives. And we must be ready to counter-attack the strong man. We must be ready to fight against the spirit of the strong man that is coming against our lives, that is coming against all that we are undertaking. So we need to make prayers. We need to welcome Jesus so that we can break the strong man in our lives. That the strong man Will not continue to be part and parcel of our lives, will not continue to be part and parcel of our programs and everything that we do. So we need to welcome God and declare God in our lives. So what we are saying is that the strong man can be among the cities. And let's see what the Bible says in Jeremiah chapter 29, verse 7 to 11. The Bible says in Jeremiah chapter 7, verse 1, chapter 29, verse 7 says, "Also seek the peace and the prosperity of the city, to which I have carried you into exile. Pray for the Lord for it, because if it prospers, you too will prosper." Biblia inatuambia kwamba tukaweze kuomba kwa sababu ya miji, kwa sababu mji ukiendelea ama ukibarikiwa, nawe pia utabarikiwa. One of the thing ambayo inahinder developments in cities is the strong man. Tukienda katika cities tofauti tofauti ambazo they are not developing, there are so very many ups and downs. Ndio maana unaona ya kwamba shetani ako na mitego mingi sana katika miji. Anataka mji ukaweze kutegwa na wanasiasa, ukaweze kutegwa na wachawi, ukaweze kutegwa na watu ambao hawamjui Mungu. Have you ever known that wakati wakiita mkutano ama kongamano lolote, hata tuseme tu Nairobi, uende kwa uwanja wowote na useme ya kwamba tuna crusade hapa ni ya maneno ya Mungu, watu wachache sana watakuja. But kuna politicians wakiita mkutano watu watajaa. Why? Because they are the strong men of the city that we need to tie them up. Lazima tuombe ili nguvu zao hizi zikaishe na miji ikaachiliwe kwa Mungu. Because sometimes if we leave these cities to the political trail, whereby these politicians, they believe in satanic altars. They don't believe in God. So wanaweka madhabahu mabaya katika miji. Na kwa hivyo sisi tunaangalia tu kama watu tunaomjua Mungu. Na at the end of the day, our cities are getting destroyed. But we need to pray over, because the Bible says why Jeremiah was saying this is that most of the cities were defiled. Zilikuwa zimeharibika, zilikuwa zimetekwa nyara na watu Mababiloni na viongozi wengine, the kings and many other people. And they never believed in God. Imagine if our cities are going to be taken over. Ukienda hata Nairobi, ukienda wapi, unapata vibanda vinaandikwangwa na vinawekwa hapo. Kuna daktari wa kienyeji, kuna waganga, wachawi, sijui kutoka Tanzania na vitu kama hivyo vyote. But we are just there watching over. But what are we doing as saints? Sisi tunaoamini Mungu. The Bible says also seek the peace and the prosperity of the city. Lazima tukaweze kutafuta amani na kuendelea kwa miji. Ya kwamba miji yetu, wewe ukiwa unatoka katika mji fulani, kuna miji ya Nakuru, kuna Bungoma, kuna Mombasa, kuna kwingine kote, Kisumu na kwingine. So sometimes we need to allow God, the peace of God to prosper. So that the Bible says that the prosperity of the city, which I have carried you into exile, pray to the Lord for it, because if it prospers, you will also prosper. Imagine vile watu wanaitisha saa hii maandamano, na mji wenu wanaitisha maandamano, wewe una pesa na una biashara yako na ulikuwa unapata pesa. So that day you don't get any money, because ukienda ufungue duka watakuibia. So unabaki nyumbani ukibaki kuwa maskini. You will not prosper because somebody, the strong man, has taken over the city. The strong man is using his manipulation and powers of darkness to take over the city. Until we start praying that God, you tie up the strong man. So that sometimes when the strong man organizes even events that are wrong, God ties them up and confuses him to call off all those things. And that is the thing that I've been praying and teaching people in the church, that we need to pray so that the strong man can become useless to the city, can become useless to the territories, can become useless to our generations. Because if we leave that man to take over our lives, if we leave that man to become the stronghold of our lives, then we cannot continue. So it is good At this hour that I want to remind you that we need to pray, because the Bible says that if we want prosperity, then we must allow God to prosper in our lives through our cities. We must allow God to prosper our lives through the territories where we come from. And that's exactly what God wants us to do. He wants us to make those prayers. He wants us to welcome Him in our lives. In verse 8, the Bible says, yes, this is what the Lord Almighty, the God of Israel, says. Do not let the prophets and the diviners among you to deceive you. Do not listen to the dreams you encourage them to have. Kuna the strong man ambaye anaharibu miji. Kuna watu wengi wamekuja in the names of prophets, kuna watu wengi wamekuja in the names of apostles, kuna watu wengi wamekuja in the names of bishops, archbishops, the diviners and many others. Na unabii mwingi unatolewa na kuna uongo umeenea katika miji. Ndio maana hapa Biblia tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu ambaye ni Yeremia, whom we call the weeping prophet, analia na anazungumza kuhusu miji, ya kwamba miji mingi imechafuliwa kwa sababu the strong man ame take over through the false prophecy. Wana ujanja, wanaambia watu utabiri wa uongo, wanafanya manabii na unabii wao ni wa uongo, wanatabiri mambo ambayo hayana mwelekeo na mengine yanatokana na kishetani, na pia wana mwelekeo wao wa kufanya yale mambo ambayo wanatabiri pia yakaweza kufanyika. But I want to let you know that unless we start praying for our territories, we start praying for our cities, our cities will be taken over by those people. You'll find that the false prophets, the false teachers will come and encourage people and teach them wrong doctrines. And that's why we need to pray against that spirit, that this strong man, the strong man that is coming in through the false prophecy, that is coming in through the powers of darkness, wickedness, and witchcraft. We need to tie that strong man. We need to pray so that we can destroy all the plans that this man is having against our lives. Because when the strong man takes over the life of a person, the person will end up to die poorly. The person will end up to die unknowingly. The person will not understand spiritually what is happening in his or her life. But once we understand that there is a strong man in our lives, then after identifying the strong man, we need to make prayers. We need to pray against that strong man. We need to tie that strong man. We need to destroy the strong man so that we can enter into the city. We can enter into the life of this person so that God can take over. So what we are meaning is that if there is something that is happening in our lives that is bad in our lives, then that is the strong man. What is affecting you, what is giving you troubles in life, then that's the strong man. Now, how do we get on and arrest this strong man? We need to make prayers. We need to welcome God. We need to speak to God. And we need to arrest and tie this man. Then we make sure that this man, we rob him off so that he will not have the powers in our lives. He will not have the powers in our cities. He will not have the powers in our territories. But God takes over. We need to cry to the Lord. Because remember, this man of God, Jeremiah, was a weeping prophet. And he was praying for the prosperity of the city, for the peace of the city. Are our cities at peace? Are our places of work at peace? Or we need to tie up the strong man in our place of work? What is the strong man in your life? Sometimes the strong man that is in our lives is lies. Tumekuwa waongo sana, tunadanganya, tunafanya vitu ambavyo watu wanaamini. Yani you have become a really false person. Yani you are a false prophet, you speak lies, you speak so very many things that are not godly. But still you announce that you belong to Jesus Christ. But Jesus is not a liar. So we need to first of all tie the strong man, the strong man of lies. Tukaweza kuondoa ujanja na ule ukorofi wote ambao uko nao, so that we allow Jesus to start ministering to you in everything that you do. So very many people are diviners, many false prophets are coming up in our villages, are coming up in our cities, are coming up in our places of work. What are we doing? We need to tie up the strong man. And let me give you a secret on how to tie up the strong man. Just walking in the city and praying over the city, you will tie up the strong man. Just walking in the territories where you come from, in the areas where you come from, and praying over those territories, Then you will see the strong man being tied up. Sometimes there are so very many awkward things that happen to our lives. They happen to our families, they happen to our children. Kuna mysterious things ambazo zinafanyika kwako. You need to walk over your compound, to walk over in your house, and just tie up the strong man through prayer. Just pray and God is going to work it. And that's why the Bible is teaching us that unless you tie up the strong man, it is difficult to rob off this man. Unless we tie up the witchcraft, it is difficult to overcome witchcraft. Unless we tie up the lies, it is difficult to overcome the lies. So we need to believe in God. We need to welcome God so that God can minister to us. He can minister to our families in everything that we do. Then the Bible continues and says, they are prophesying lies to you in my name. I have not sent them, declares the Lord. There are so very many people who are prophesying right now. Na unajua watu wengi sasa wanakimbilia kwenye manabii wako kwa sababu wanapenda unabii. Wewe kama uko hapo na kitu unapenda ni unabii, sometimes unabii sio mbaya, lakini kama unataka watabiri kuhusu maisha yako kila wakati, ujue ya kwamba utapata waongo. Watakutabiri uongo na watatabiri kila ambacho wewe unataka kusikia. Because sometimes there are things you don't want to hear when they speak to your life. So unataka ule uongo so that they can teach you the wrong things. Why even these prophets are coming up and prophesying wrong things is because we are encouraging that strong man to do that. Because one, when we listen to that prophecy, we agree with it. Instead of saying these are wrong prophecy, these are not the teachings from God. Badala yake tunasema hiyo ndio tunataka. Sasa at the end of the day unapata ya kwamba the strong man takes over our lives. The strong man takes over our prophecy. So Mungu mwenyewe anazungumza ya kwamba wananena unabii na unabii wao wanatumia jina langu, lakini mimi sijawatuma. So there is that strong man ambaye ametokea katika makanisa. In our churches today kuna strong man ambaye watu wanatumia. Wanatumia ujanja kutabiri na kusema unabii na kuzungumza na kufunza mafundisho ambayo hayako. The doctrinals being taught in churches. Kuna zile doctrinals ambazo ni za uchafu, zile ambazo hazina ukweli, zile ambazo hazina uungu ndani mwake. And they are not biblical in concept. You know, sometimes it is not bad to be in a church. Currently, kuna uongo umeanza kutokea. Nimesikia watu wakiendelea kusema kuna makanisa imeenea, sijui makanisa imekuja. There is nothing known as makanisa imekuja. We are all preaching the gospel of God. Sisi wote tunahubiri injili ya Mungu. Kuna tu upotofu ambao upo kwa watu ambao wanahubiri injili. But all of them should be preaching in the name of God and believe that God is there and through the Son Jesus Christ and the Holy Spirit, that the three must minister to us. That's why you find people say in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. That one meaning that you are in agreement that you believe in God and you believe in His Son, Jesus Christ, who came and died because of our sins. And you believe that the Holy Spirit is currently ministering to each and every person. Lakini badala yake watu wamepotoka. I've seen people even write on social media, wacha mimi nibaki na kanisa yangu fulani. They mention the churches. And those are the idols. That's the strong man that must be tied up. That's the strong man that must be tied up. Watu wanafikiria kanisa itawapeleka mbinguni. The church is not going to take you in heaven. It is your heart that is going to take you to heaven. Unless we tie up the strong man in your heart and destroy that foundation, then it becomes difficult. Na kama wewe unaona ya kwamba you can argue about that, about what you believe in your religion, you must know one thing, that philosophers also say that sometimes religion is an opium to the society. Sometimes kuna watu ambao wameenda sana in religion and believed in it. Ndio maana unaona ya kwamba somebody anaenda kama Shakahola, anakufa kama umbwa kwa sababu anafikiria anaomba Mungu anakuja. It is because is believing in a wrong way, and that is in a cultic way. When we start becoming cults, we stop preaching the gospel of God. We start preaching our names. And we start saying that we belong here and God is with us. Kitu nataka kusema ni kwamba don't follow your preacher. Don't follow your ministry, but follow Jesus Christ. Become a follower of Jesus. Because that's the mistake we are making. We are instead becoming followers of our preachers.
So it is good that we need to stand up and believe in Jesus, that Jesus can heal us, that Jesus can take over our lives, that the strong man that is in our lives can be overcome through Jesus, can be overcome through the power of our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo ni vizuri tusiwe tunafuata manabii wa uongo, tunatembea tukifanya mambo ambayo ni ya uongo, kwa sababu we are just following up the strong man. Then the Bible continues and says, this is what the Lord says: when 70 years are completed for Babylon, I will come to you and fulfill my gracious promise to bring you back to this place. Now, wakati you tie up the strong man, then God's promises are going to be on you. Mambo ambayo Mungu amekupa, ahadi za Mungu zitakuja katika maisha yako. Sometimes we are not getting prosperity, sometimes we are not getting back our promises because the strong man has tied us up. But unless we tie him up and rob him off in our lives, then it becomes very difficult. So we must tie the strong man. Lazima tukamfunge yule mwenye nguvu katika maisha yetu na tukamwachilie Mungu akashukue ushukani juu ya maisha yetu. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Pengine you are somewhere na you are wondering, you are asking yourself ya kwamba what plans do I have about my cities? What plans that God has for me? The good plans, the future plans that God has for us. We can only acquire them by tying the strong man. Wewe ukiwa unatembea ukiwa msharati, hutaweza kufikia uwepo wa Bwana kwa sababu the promises of God will not come upon those people who are walking in fornication, who are walking in doing wrong things. But God wants you to change your mind and move out of that strong man. Tie the strong man of fornication out of your life. Tie the strong man that is for sexual immorality to get out of your life. Once you tie that strong man, then it is going to become easy for you to believe in God. It's going to become easy for you to know what God is speaking to you and what God is ministering to you. So my friend, tie up the strong man in your life. And you can tie up the strong man by believing in God, by praying to God, by giving your life to God, and knowing that God can minister to you. He can minister to your family. He can minister to your generation. Also about territories, in Joshua chapter 22, verse 25, the Bible says, the Lord has made Jordan a boundary between us and you, you Reubenites and the Gadites descendants might cause ours to stop fearing God. Reuben was sinful and crafty. So kuna kitu ambacho tunatakana kujua ni kwamba when we talk about the Reubenites, Rubeni alikuwa mtu anapenda dhambi, alikuwa mtu mjanja, alikuwa mtu ambaye hakuwa mtu wa mambo ya Mungu. Na hapa tunamuona ya kwamba yeye alikuwa anapenda kufanya mambo mabaya, mambo maovu. Ndio maana unaona ya kwamba we need to have some boundaries. So there are people when you are in territories ama ukiwa katika maeneo fulani, kuna nguvu ambazo zina take over like the Reubenite spirits. Kuna maeneo ambayo unakaa unaona watu ni kama watu wanapenda kujinyonga, ni kama watu wanapenda kufanya usharati, ni kama watu wanapenda uchawi. Kuna maeneo fulani hata ambayo kuna dini ambazo ziko na kuna false prophecies zimekuwa mingi. Kuna some areas even in our country ambapo tu nabii wa uongo ni wengi. Kuna mambo maeneo fulani. Kwa mfano hata hapa Bungoma ukienda sides za Kimilili huko kuna vitu mingi za uongo huko. Kuna sijui Jehova Wanyonyi, kuna Yesu wa Tongareni, kuna vitu those funny funny things. They are also, those are what you call territorial wickedness. So those territorial wickedness needs you to tie up the strong man. Watu ambao wanatoka katika maeneo hayo lazima waanze kujiuliza kwa nini katika maeneo yetu ambayo tunatoka we are getting so very many funny things. That's where the Elijah, Wanameme, the Msambwa and everything is coming from. So lazima we must tie up the strong man because the strong man will take up generation to generation. Ataendelea kutufuata, ataendelea kusababisha shida mingi juu ya maisha yetu. But once we believe and know what God is doing in our territories, then we can hand over our territories to God. We need to rob off all the wickedness in our villages through tying up the strong man.
And we cannot tie up the strong man by using the ropes. Hatutumii kamba kumfunga, tunatumia maombi. Hatutumii neno jingine, tunatumia neno la Mungu. Hatutumii kitu kingine, tunatumia imani. We need to be strong in faith. Lazima tukaweze kuamini katika Mungu na tukajua kwamba vita tunavyopigana sio vyetu, bali ni vya kiroho, ili Kristo akaweze kuchukua ushukani juu ya maisha yetu. Kitabu kingine ambacho nataka kusoma ni First Chronicles chapter 4 verse 10. First Chronicles chapter 4 verse 10, the Bible says, Jabez cried out to the Lord God of Israel, on what you will bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will free from pain. And God granted his request. Kuna jamaa ambaye anaitwa Yabesi, na tunaona ya kwamba Yabesi jina lake linamaanisha uchungu, na baada ya kuzaliwa akapata ya kwamba kwa sababu ya uchungu aliyokuwa nao, akaomba ya kwamba Bwana akamrehemu na akamlilia na akasema ya kwamba Bwana ukaweze kuongeza uhozi wangu. So we need God to extend our territories. Wakati mwingine we need God to speak to our lives. We need God to be part and parcel of our lives. And we need to cry to God the same way this man cried and God granted his request. Wakati sisi tunapolilia Bwana, wakati sisi tunapokubali Mungu na kumtafuta kila wakati, it is the time when we start to tie up the strong man. The strong man in Jabez's life was pain, because his name was Pain. Alipewa jina Jabesi kwa sababu wakati wa kuzaliwa mama yake alisikia uchungu na akampa jina Jabesi kumaanisha uchungu. Na kwa hivyo akawa anapitia katika maisha machungu. So sometimes it might be your name that is making you to be who you are today. You might be facing some challenges today because the name you are given. Umewahi uliza baba yako, ukauliza mama yako, ukajua kwa nini ulipewa jina hilo. Kwa sababu sometimes that name could be carrying a big force in your life. Kuna watu ambao wanatembea na kuna mambo mengi yanawaandama katika maisha yao. Even sometimes behind the curtains there are names wazazi wako wanakuita lakini hawakwambii because they believe if they tell you, you'll not agree with them. So you need to pray and start breaking the forces of darkness. Behind the force, there are things that are happening to our lives, and that's the strong man that we must tie up. And we must pray that God may reveal to us. Because remember, Jabez prayed and God revealed to him that unless you cry unto me and tie up the strong man, it is going to be impossible for you to prosper. It's going to be impossible for your territory to be enlarged. But today, if we give our life to God and accept and allow God to minister to us, He's going to enlarge our territories. He's going to take over our cities. He's going to take over each and everything that we undertake. So friends, as I wind up, I just want to let you know that it is good to learn how to overcome the devil. You cannot overcome the devil by fighting the physical fight. We need a spiritual fight. You cannot overcome the city by walking in the city and fighting people. Sometimes there are funny things that are happening in Kenya. Sahi unaonanga watu wanapigana. There are some areas where we have cattle rustlers and all those things. Waibaji wanaiba ng'ombe nini, watu wanapigana kule Samburu, Pokoti, wapi, Masai, sijui wapi, kote huko. Sometimes we need to arrest the strong man. Sometimes we need even prayers in those areas. But they are making a lot of uniformed police to be there. That's why you find things are happening that are so funny. Kuna watu wanatumia magics, and those magics are the strong men of the city. Askari who is uniformed cannot overcome the magics of the area unless that askari is saved and knows God. Wewe ukiwa ni askari na wewe unatembea umetumwa mahali usiende tu. Sometimes ukienda pia enda ukiomba Mungu. Na kama huwa uombi utakufa bila kujua, because sometimes you are entering in territories you don't know. So just walking anyhowly and you have not tied up the strong man. You must make prayers before you go to some places. You must make prayers before you take something that you want to do. So ni vizuri tukaweze kumtafuta Mungu kabla hatujaenda kukabiliana na huyu mtu anaitwa mwenye nguvu. Kuna mtu ambaye ni mwenye nguvu na ameteka nyara watu katika vijiji, ameteka watu nyara katika maeneo fulani, ameteka watu nyara katika miji.
Ndio maana unaona ya kwamba there are so very many young people wanangojea kila wakati watangaze kuna maandamano ili wakimbie, because that is a strong man that we need to tie up, that we need to pray against such spirits, because the spirits of riots are spirits of demonic altars, and we must pray against them. They are the spirits of destruction. They are spirits that are against the wishes and the will of God. Ukiwa Mkristo na unajua Mungu, all through, pray for your cities, pray for your territories, pray for your generations, so that God can become part and parcel of your life. Let's pray. Father Lord, I say thank you because you are good. I commit this day before you and say thank you because of each and every listener that is listening to me. I pray that, Lord, everyone that is listening to me, you bless them, bless their families, and bless the work they are doing, oh God. This hour, I want to come before you and welcome you in my life and in the life of each and everyone listening to me. And Lord, I say thank you because, Father, you are blessing them. And God, we are tying up the strong man in their lives, the strong man in their cities, the strong man in their houses, in their homes, in their marriages, the strong man in each and everything that they are undertaking, in their territories, in their areas where they are living. The Lord Jesus, today, you are setting them free from powers of darkness, witchcraft, from powers of wickedness, powers of false prophecy, powers of false teachings. The Lord Jesus, you encourage them and teach them through your precious blood of Jesus so that God, they may get it in the right way. I say thank you because you are good. In Jesus' name I pray. Amen. God bless you.